Amen.
Hakuna mti mzuri unazaa matunda mbaya. Bwana asifiwe. Kama ni mapera umetengeneza vizuri, itazaa matunda mazuri. Bwana asifiwe. Ni wewe ni mtu wa aina gani? Bwana asifiwe. Inaendelea ikisema wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna miti mbaya itazaa matunda mazuri. Mti mzuri unazaa matunda mazuri na mti mbaya unazaa matunda mabaya. Bwana asifiwe. Tuendelee. Neno inasema kwa kuwa kila mti hutambulika kwa matunda yake. Bwana asifiwe. Neno linasema kila mti hutambulika kwa matunda yake.
Amen.
Sababu machungwa zinatambulika ni mti wa machungwa, maembe inatambulika ni mti wa maembe.
Yes.
Tuendelee tusikie neno linasemaje? Kwa kuwa kila mti hutambulika kwa matunda yake, maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mti iko na wakati wake wa kupukutisha matunda. Bwana asifiwe. Na wakati wa mvua ndio matunda huwa inakuwa zaidi, na wakati wa jua hakuna matunda inazaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kama Wakristo, wewe ni mtu wa aina gani? Juu Biblia inasema mti mbaya hawezi kuzaa matunda mazuri. Kama umetengeneza miti wako matunda yako vizuri, ukapalilia, ukaweka mbolea, hakuna matunda itatoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati unapotengeneza utoa matunda mazuri, na wakati hujatengeneza hujapalilia, haiwezi toa matunda. Neno linaendelea likisema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Mti una si mti sasa ni wewe, wewe ni mti gani? Bwana asifiwe. Tutarudia, mti mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema. Bwana asifiwe. Kama ninyi wa Kristo, katika hazina ya moyo wako, unajua kila mtu anajua yenye anawaza ndani ya moyo wake.
Kweli.
Na Biblia inasema mtu mzuri katika hazina ya moyo wake hutoa mambo mema. Bwana asifiwe. Si asubuhi ya leo ningependa kila mmoja kama sisi wa Kristo katika hazina ya moyo wetu tukuwe tunatoa mambo mazuri. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo kila mmoja, kila mshiriki wetu, tamanio la moyo wangu ni kwamba kila mtu akuwe anatoa hazina ya mambo mazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno linaendelea likisema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kama mmesikia vizuri, nitarudia. Inasema mtu mwema katika hazina ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Inasema mtu mwema katika hazina ya moyo wake hutoa mambo mazuri, na mtu mwovu katika hazina ya moyo wake yeye anawazanga tu mambo chafu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye anaongeanga tu mambo machafu. Bwana asifiwe. Hakuna mambo mazuri anawaza, sababu hazina ya moyo wake ni mambo maovu.
Kweli kabisa.
Asubuhi ya leo mimi ningependa, tamanio la moyo wangu ni kwamba Wakristo tuwe kwa hazina ya moyo wetu tuwe tunawaza mambo mazuri. Kwa hazina ya moyo wetu tuwe tunawaza mambo ya mafanikio. Kwa hazina ya moyo wetu tuwe tunawaza mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hazina ya moyo wetu ama akiba ya moyo wetu iwe tu mambo ya Mungu.
Amen, amen. Amen.
Mambo